Sasa hapa tunaomba sasa hiyo mkae chini. Naomba utaleta mpaka hapa. Naomba leta hiyo nikuelekeze. Ailete hiyo tukuelekeze. Japo wanabeba kwenye gari hawezi kutembea. Hiyo ailete hapa sasa. Hiyo ailete, mwili wanabeba. Njoo nikuonyeshe.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Baba yetu uliye mbinguni, Salamu Maria. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu Tuombe. Ee Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Bernard Camillus Membe uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Sasa tuingie kanisani. Karibuni. Ndugu zangu, tumefika hapa kanisani kumwombea ndugu yetu Marehemu Bernard Camillus Membe, ambaye Mungu amependa kumwita kwake kutoka dunia hii. Tumekusanyika katika kanisa hili la Mtakatifu Yosefu tukitambua kwamba marehemu Bernard Camillus Membe alikuwa ni mwanaparokia mwenzetu katika parokia hii ya Mtakatifu Yosefu. Alishiriki maisha yake ya ufuasi wake kwa Kristo katika parokia hii. Na hivi tunapojumuika kumwombea na kumsindikiza, tumwombee katika adhimisho hili la Ekaristi, ili kazi zake na utume alioufanya kwa kumtumikia Mungu na watu wake katika taifa letu, Mungu aweze kumstahilisha kushiriki furaha za milele huko mbinguni. Ndugu zangu, Bwana wetu Yesu Kristo mwana wa Mungu alipokaa hapa duniani alilia machozi kwenye kaburi la rafiki yake Lazaro. Huyu Yesu aliyeshinda mauti yupo sasa hivi kati yetu tunapotangaza matendo yake makuu, tunaposoma maandiko matakatifu. Karibuni tusikilize neno la Mungu.
Somo la kitabu cha Ayubu. Ayubu alisema, laiti maneno yangu yangeandikwa sasa, laiti yangeandikwa kitabuni, yakachorwa katika mwamba milele, kwa kalamu ya chuma na risasi. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu, nami nitamuona mimi nafsi yangu. Na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine, mtima wangu unazimia ndani yangu. Neno la Bwana.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Neno la Bwana.
Kwa na Mathayo. Yesu alipaza sauti akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Neno la Bwana.
Lakini naamini ya kuwa mtetezi wangu yu hai. Lakini naamini ya kuwa mtetezi wangu yu hai. Wapendwa taifa la Mungu, hayo yalikuwa ni maneno ya hitimisho la Ayubu baada ya mahangaiko, mateso, kujikuta katika hali ya kukataliwa, lakini pia kujikuta katika hali ya upweke na maumivu makali ya mwili wake, ambayo hayo yote katika maisha ya Ayubu yalikuwa yanaelekea kutishia mahusiano mema kati yake na Mwenyezi Mungu. Akiwa ni mcha Mungu aliyefanya bidii ya kumpendeza Mungu muumba wake, akajikuta katika majaribu. Lakini hitimisho lake, kama anavyosema Ayubu katika somo la kwanza, naamini. Katika mahangaiko yote hayo, Ayubu alibaki na imani, na imani kwamba Mungu ndiye mtetezi wake. Huyu Mungu aliye mtetezi wa Ayubu ni Mungu wa namna gani? Huyu ni Mungu Baba wa huruma. Ayubu anamtaja na kumkimbilia Mungu kama Baba wa huruma, Baba wa upendo. Ndugu zangu, na sisi Tunapokusanyika ama kanisa linapotukutanisha tukimwombea mpendwa wetu marehemu Benard Membe, linatuunganisha kuliitia jina la Mungu kama Baba mwenye huruma. Na hivi kwa njia hiyo ya kumtambua Mungu kama Baba mwenye huruma, kama Baba mwenye upendo, kanisa linatuunganisha sisi tulio bado safarini hapa duniani, ndugu zetu marehemu na watakatifu waliofikia ukamilifu mbele ya Mwenyezi Mungu. Na hivi muunganiko huu kati yetu sisi tulio hai pamoja na marehemu mpendwa wetu Benard Membe ni kuweza kuzungumza naye lugha moja, na lugha moja ambayo tunaweza tukazungumza na mpendwa wetu Benard Membe wakati huu ni lugha ya kumwita Mungu Baba mwenye huruma, Mungu Baba mwenye kusamehe, Mungu Baba aliye kimbilio na faraja yetu. Na hilo ndilo tulilolisikia katika somo la Injili, kwamba Kristo anasema, ninakushukuru Mungu Baba kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Wanatajwa watoto hapa ni wale ambao maisha yao na tumaini lao ni katika nafasi na nguvu ya Baba, ambaye Mungu mwenyewe anasema kama Baba mwenye huruma na upendo, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao, nami nitawapumzisha. Hivyo katika hali ya mahangaiko ya hapa duniani, na hasa tunapojikuta ni lazima tuondoke katika ulimwengu huu, tumaini letu, kimbilio letu ni Baba mwenye huruma. Na ndio hata Kristo mwenyewe alipokuwa akikata roho pale msalabani, alimwita Mungu Baba. Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Tunasoma pia juu ya yule mwana mpotevu alipokuwa amekwenda kutapanya mali za urithi na magumu yalikompata, akasema, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu. Hivi mpendwa wetu Benard, lugha ambayo tunaweza kuelewana naye wakati huu ni kumwita Mungu Baba, kama vile Kristo alivyomwita Mungu Baba pale msalabani na kuyakabidhi maisha yake kwake. Lakini ndivyo tulivyosikia katika somo la pili kutoka waraka kwa Yohane, kwamba ni pendo la namna gani sisi tuitwe wana wa Mungu, na kwamba ndivyo tulivyo, kwamba sisi ni wana wa Mungu, lakini haijadhihirika bado kwetu mpaka wakati ule tutakapojiongea mbele yake. Na mpendwa wetu Benard Membe anaelekea kwa Mungu Baba yake. Tutausindikiza mwili wake kwenda kuuzika kaburini kule Rondo, lakini yeye anaelekea kwa Mungu Baba yake kwenye huruma na upendo. Na hivi huzuni zetu zote Zibebe matumaini ya huruma ya Mwenyezi Mungu na uwepo wa Mwenyezi Mungu katika maisha ya mpendwa wetu Bernard baada ya maisha ya hapa duniani. Ndugu zangu, mpendwa wetu Bernard Membe ametajwa na kutambulika katika nafasi mbalimbali katika taifa letu na nje ya taifa letu, na sifa mbalimbali juu ya maisha yake katika nafasi za uongozi. Lakini ndugu zangu, sababu ya kuwepo hapa kanisani ni kutambua maneno haya kutoka waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Everyone who believes that Jesus is Christ is born of God, and everyone who loves the Father loves his child as well. This is how we know that we love the children of God, by loving God and carrying out his commands. For everyone born of God overcomes the world. Sisi hatukuzaliwa kwa vionjo vya wanadamu. Hatujaja ulimwenguni kwa mapenzi ya mwanadamu. Na ndivyo tunavyokumbushwa kutoka Injili ya Yohane sura ya kwanza mstari wa 13. Children born not of natural descent or of human decision or husband's will, but born of God. Sisi tumezaliwa kwa Mungu na hivi tutarudi kwa Mungu. Ndio lugha yetu tunapoachana na ulimwengu huu, na ndio lugha ya mpendwa wetu marehemu Bernard Membe, kwamba amezaliwa kwa Mungu na atarudi kwa Mungu. Pamoja na yote tunayoyafanya duniani ni kumtumikia Mwenyezi Mungu, na hivi kifo chake kitukumbushe ukomo wa kiburi chetu wanadamu, kitukumbushe ukomo wa ubabe wetu katika maisha kati yetu, kitukumbushe unyenyekevu wetu kwa Mwenyezi Mungu, ambapo pamoja na yote hayo hatimaye kila mmoja anarudi kwa Mungu Baba yake. Ubabe wa nini kati yetu? Umaarufu wa nini kati yetu? Dharau, magomvi, kuombeana mabaya ya nini kati yetu? Kwamba sote ni watoto wa Mwenyezi Mungu na sote tunarudi kwa Mungu Baba yetu. Kwa kuwa mpendwa wetu Bernard amezaliwa kwa Mungu, katika yote aliyoyafanya duniani alitambua huruma na uwepo wa Mwenyezi Mungu. Amekuwa sehemu ya kanisa katika sala, katika imani na katika kazi za uinjilishaji. Amekuwa msaada hata kwa kwaya yetu akiwa kama mfadhili. Na hivi karibuni, mara ya mwisho nilikuwa katika jumuiko pamoja na marehemu Bernard Membe katika kuchangia ujenzi wa kanisa la seminari ya Visiga. Sio tu yeye kama yeye alikuwa sehemu ya ahadi na kuchangia, lakini aliita jamaa na marafiki kwa kazi hiyo. Hiyo ni kutambua kwamba tumezaliwa kwa Mungu na katika yote tunamtumikia Mwenyezi Mungu. Marehemu Bernard Membe amekuwa sababu pia ya wengine kufika katika nchi takatifu. Alikuwa ni mtu aliyeahidi na aliyewawezesha kwa fedha na sala zake makundi mbalimbali katika miaka mbalimbali kuenda kuhiji nchi takatifu. Tumezaliwa kwa Mungu. We are born of God.
Let us love one another. Let us be humble and know that at the end we shall all go back to him, our creator. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, tusimame sasa na tumuombe Mwenyezi Mungu apokee maombi yetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
E Baba Mungu, tunaomba umtakase na madoa yote ya dhambi na kumpokea katika ufalme wako wa mbinguni. E Bwana, uyakamilishe ndani yake aliyoanzisha katika ubatizo. E Bwana, umtunze kwa mema yote aliyowatendea wenzake katika maisha yake ya hapa duniani. E Bwana, uwatulize na kuwafariji wote waliofiwa na wanaohuzunika kwa ajili ya marehemu wetu. E Bwana, utupe moyo wa kujiandaa kila wakati kwa ajili ya kukutana nawe kwa njia ya kifo. E Bwana, uwe hakimu mwenye huruma kwa marehemu wote na kuwarudishia tuzo kwa mema yao. E Bwana.
Kwa Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, uwe radhi kuvipokea vipaji vyetu, ili huyu mtumishi wako Bernard Camillus Membe apokelewe katika utukufu pamoja na mwanao, ambaye kwa njia ya sakramenti yake kuu ya upendo wote tunaunganishwa naye, anayeishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Katika yeye tumaini la ufufuko wenye heri liliangaza kwetu, ili sisi tunaosikitika kwa sababu tunajua kwamba lazima tutakufa, tufarijiwe kwa ahadi ya uzima wa milele. Maana uzima wa waamini wako, E Bwana, hauondolewi, ila unageuzwa tu, na hao wanapata makao ya milele mbinguni, yakishabomolewa makao ya hapa duniani. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki, na pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
E Bwana, kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili vitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Tunatangaza kifo chako na kutukuza kufufuka kwako. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira na msimamizi wa jimbo letu, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, maaskofu wasaidizi Heri Mchamungu na Stefano Musomba, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani.
Umkumbuke mtumishi wako Bernard Camillus Membe uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Umjalie kwamba ili yeye ambaye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika ashiriki ufufuko wake, siku ambapo atawafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo ataufananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na tutakusifu bila mwisho. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana-Kondoo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ni wakati wa kupokea Ekaristi Takatifu. Wanaopokea ni Wakatoliki ambao wamejiandaa kwa ajili ya kushiriki Ekaristi Takatifu. Karibuni.
Sema watu wawili wanatosha au wawili wanatosha.
Tuombe. E Bwana, tumeadhimisha sakramenti ya Pasaka kwa ajili ya mtumishi wako Bernard Camillus Membe. Tunaomba umjalie aingie katika makao ya mwanga na amani kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mheshimiwa Baba Chancellor wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa Baba Paroko, mapadri wote, familia ya marehemu Benard Membe, waamini wote na taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Basi nipende kusimama hapa kwa niaba ya familia ya marehemu mzee wetu Benard Camillus Membe, kwanza kabisa kutoa shukrani zetu kwa Mungu kwa zawadi ya maisha ya mzee wetu aliyomjalia hapa duniani, lakini vile vile shukrani hizo ziendee mababa wetu wa kiroho, maaskofu wetu, hasa askofu mkuu ambaye marehemu alikuwa muumini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na kwa namna ya pekee kabisa parokia hii ya Mtakatifu Yosefu. Natoa shukrani zetu kwa huduma zote za kiroho, na tunakumbuka kwamba ndoa takatifu ilifungiwa katika kanisa hili la Mtakatifu Yosefu. Kwa hiyo tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa uongozi mzima wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na kwa parokia hii ya Mtakatifu Yosefu. Katika maisha ya Mkristo, hasa baada ya kumaliza safari yake hapa duniani, heshima kubwa ambayo kanisa linampa ni heshima ya misa takatifu, kama tunavyomwombea mpendwa wetu. Ndio kitu pekee kinachomfaa mtu aliyetangulia mbele ya haki ni sadaka ya misa takatifu. Na kweli baba yetu amekuwa muumini mzuri wa kanisa hili, na leo kweli kanisa linampa heshima hiyo ya kuagwa katika parokia yake hii aliyopenda kusali mara zote. Kwa hiyo tunashukuru kwa kupata nafasi hii ya kusali ibada hii ya misa takatifu kabla ya kuelekea huko kijijini Rondo kwa maziko hapo kesho. Kwa hiyo tunaomba Baba Chancellor atufikishie shukrani zetu kwa askofu mkuu na maaskofu wasaidizi, na nitaendelea kutoa shukrani zetu kwa wote kabisa, Baba Paroko kwa maandalizi ya ibada hii, masista wetu, makatekista, na kwa namna pekee wanakwaya kwa kutuongoza kwa nyimbo katika ibada hii ya misa takatifu. Na mmeniambia kwamba jioni mtasafiri kuja kuelekea Lindi kuja kushiriki pia katika misa ya kumhifadhi mpendwa wetu. Kwa tunawashukuru ninyi nyote na familia nzima ya Mungu iliyokusanyika hapa. Tunawashukuruni kwa kujiunga nasi tangu jambo hili litokee, na tunawaombea wale tutakaosafiri tuweze kusafiri salama, basi tufike salama tukamwenzi mpendwa wetu, baba yetu, mlezi wetu kwa kumhifadhi salama, na tuendelee kumwombea. Lakini vile vile tumwombee mama na watoto waendelee kuimarika. Mungu awajalie afya njema na moyo wa imani, na familia yote nzima tuweze kulipokea jambo hili kwa imani. Baada ya kusema hayo machache, tutamkaribisha Baba Chancellor kwa neno kwa niaba ya Baba Askofu Mkuu, na baadaye atatupatia baraka. Na baada ya baraka hiyo tutafuata sala ya buriani, na baada ya sala ya buriani Taanza taratibu za safari. Wakati tutaenda mapadri anaenda kubadilisha nguo, basi tutajipanga kwa ajili ya safari kuelekea huko Rondo Lindi. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo.
Mheshimiwa Baba Paroko wa parokia ya St. Joseph, Mheshimiwa mapadre, Mheshimiwa Mama Benard Membe pamoja na familia yote, Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye, waheshimiwa wengine wote mlioko hapa, itifaki ikiwa imezingatiwa, wapendwa wanaparokia ya St. Joseph, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Basi salamu hiyo ya Kristo ambaye ni tumaini letu yenyewe kwa yenyewe basi itupe faraja na tumaini na kutuimarisha. Napenda nichukue nafasi hii kufikisha salamu za pole kutoka kwa Mhashamu Yuda Tadei Ruwaichi, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, pamoja na maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Musomba, kwa sababu wote wako safari. Basi nafikisha salamu hizo za pole kwa mama pamoja na familia yote kwa msiba huu mkubwa wa kuondokewa na baba katika familia. Tunapotoa pole hizo, Askofu mkuu pia anakumbushia kwa namna pekee faraja tunayoipata kutoka kwa Kristo. Tupo katika kipindi cha Pasaka na tunaelekea mwishoni mwa kipindi hicho cha Pasaka. Tayari maandiko matakatifu na kwa namna pekee Injili ambayo tunaendelea kuisikia katika kipindi hiki cha mwisho wa Pasaka, tunasikia zaidi maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo akiwaaga wafuasi wake, na neno kubwa analowaambia ni kwamba ninakwenda kwa Baba kuwatayarisheni makao, nitakuja tena niwakaribishe, ili pale nilipo mimi nanyi muweze kuwapo. Ni neno la faraja ambalo basi tunapenda liwatie moyo wanafamilia kwa kwamba Kristo mfufuka ametuandalia sote makao nyumbani kwa Baba yake. Makao yetu ya hapa duniani yanapobomolewa kama ambavyo tumesikia katika utangulizi wa misa hii, basi tunawekewa makao mengine mbinguni ambayo ni makao ya kudumu. Na hiyo ndiyo imani yetu. Hiyo ndiyo imani ambayo kwayo tumebatizwa na tunamfuasa Kristo. Basi neno hilo liwaimarishe wanafamilia, lakini litupe faraja sisi sote. Kwa namna pekee basi salamu za pole pia kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Watanzania wote, tukitambua kwamba marehemu Benard Camillus Membe amelitumikia taifa katika nyakati mbalimbali na katika nafasi mbalimbali za uongozi, akiwahudumia Watanzania ndani na nje. Tunamwomba Mungu ya kwamba ili hayo ambayo ameyatenda akimtumikia kati ya watu, akimtumikia Mungu kati ya watu katika nafasi hizo mbalimbali, katika yote ambayo ameyatenda, na kwa namna pekee pia hata katika kanisa, basi Mungu aweze kumstahilisha kushiriki furaha za uzima wa milele huko mbinguni, furaha zisizo na mwisho. Tunapotoa salamu hizo za pole, basi tunawatakia pia wale wanaosafiri kwenda Lindi kwa ajili ya shughuli za mazishi, Mungu awajalie wasafiri salama na ratiba zote huko ziweze kwenda zikiongozwa na Mungu mwenyewe na kuhitimishwa katika baraka ya Mungu mwenyewe.
Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Na sasa tusimame kwa ajili ya baraka kabla ya sala ya buriani. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana.
Ndugu zangu, leo tunamsindikiza mpendwa wetu Benard Membe katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake utawekwa ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Ndugu zangu, na sasa tumsindikize mpendwa wetu marehemu Benard Membe katika kaburi la maisha yake na ya milele mbinguni. Taratibu za kuaga zilishafanyika jana, hapa mapadi watabariki tu na taendelea na taratibu za safari.
Gari yako utaifuata rider. Sawa. Jamani, habari ya sasa hivi, wale wanaondoka na mabasi ili rider iweze kuwawaisha kuwaondoa haraka, sababu rider inatakiwa kwenye kazi nyingine. Kwa wale kwenye mabasi wapande kwenye mabasi kama
Uko wapi? Uko kazini?